Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami katika mji wa Mkwajuni kutekelezwa kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo. Kumbuka kwa sasa hivi TARURA tunapokea pia fedha za mfuko wa jimbo shilingi milioni 500 katika kila jimbo. Kupokeza fedha kama nilivyosema, tunatekeleza mradi huu kwa fedha za mfuko wa jimbo. Bajeti ya mwaka 22/23 tulikusudia milioni 500, lakini mpaka sasa tumepokea jumla ya milioni 127. Kwa hivyo unaweza ukaona tumepokea almost 25% mpaka sasa hivi na mradi umeshakamilika. Kwa hiyo hitimisho, kwa namna ya kipekee wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Songwe, hasa wilaya ya Songwe, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha nyingi kuboresha miundombinu ya barabara katika wilaya yetu ya Songwe na hivyo kutatua changamoto za barabara za wananchi. Kwa kupitia fedha hizo tumeweza kukamilisha mradi huu na hivyo kutatua changamoto za ukusanyiko wa maji katika mji wetu wa Mkwajuni kama ilivyokuwa hapo awali, na kwa sasa wananchi wanafurahia huduma ambazo tunatoa.
Ukiona mfuko wa jimbo kutumia ikifanya kazi kama hii ya kujenga barabara. Kwa hiyo nipongeze Papa Mulugo, mtu wa watu, hongera sana. Naomba basi sehemu zingine za majimbo tutumie basi zile fedha za mfuko wa jimbo kutengeneza barabara ya lami kama walivyofanya Songwe. Hata pale kwetu tu makao makuu bado tunakuta pana mashimo mashimo. Tuangalie, maana Songwe wanatushinda wakati sisi pale ndio jicho lenyewe la mkoa.
Hii inapelekea kwenda kufungua zingine kwenda vijijini. Nafikiri tumpongeze sana na uendelee kuwa na spirit hiyo hiyo, Mheshimiwa Papa Mulugo.
Nafasi hii kuwapongeza sana kwamba kazi mnayosimamia katika wilaya hii, hatujafika huko kwingine, katika wilaya hii inastahili pongezi. Hongereni sana. Mimi niseme neno moja tu kwa ndugu meneja TARURA. Kazi mnayofanya hapa inaonekana ni nzuri sana, hongera sana, lakini sijajua kwa barabara za vijijini ambazo zinatumia vumbi. Mara nyingi sisi wanasiasa tunapopita tunagundua kitu kimoja, wanapewa kandarasi, sio kwa mkoa wa Songwe, katika mikoa mingine wamekuwa wamekoraidi, wamegawana nusu kwa nusu ile hela inayotuma pale. Kwa hiyo mtu anapotenda pale anatenda kwa fedha ndogo, matokeo yake anachukua vumbi la upande huo anafukia bila kusingizia, bila kumwaga maji, biashara imekwisha. Ameshachukua fedha yake, biashara imekwisha. Mvua za kwanza zikinyesha, ile yote inachukuliwa, mnabaki katika adha ile ile. Kwa hiyo nikuombe ndugu meneja wa TARURA katika wilaya hii, hebu tanguliza moyo wa uzalendo, tanguliza nidhamu, tanguliza kuwajali wananchi wa wilaya hii. Mheshimu sana mbunge anayepigania huko. Ukifanya kazi hiyo, wananchi watafurahia, wataifurahia serikali yao na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, na kisha watu watakuona, na wakikuona hautabakia hapo. Lakini ukitumia ujanja ujanja, inawezekana ukawa tajiri kuliko wananchi walioweka madarakani. Ukifanya hivyo, utachochuma ni dhambi. Lakini la mwisho nipongeze sana Mlugo. Mlugo, unaacha legacy katika mji huu wa Mkwajuni. Kazi unayoifanya, hela za jimbo sidhani kama zina auditing ya ukila utashindwa kudefend umeibaje. Ungeweza fedha nyingine ukafanya manufa huko na nini, hizo ukatumia kujenga hata ghorofa hapa, lakini kwa moyo wa uzalendo, kwa nidhamu ya kipadri, lakini unaona hiki kidogo kiwaendee wananchi ambao ndio wanapigania. Mimi nikuombee kila laheri, uendee kuwa mbunge, uendee kupigana huko juu na kuleta kidogo kidogo, kisha wananchi wa wilaya hii waendelee kunufaika. Nikuombe mbunge, endelea kufuatilia barabara za vijijini ambako huko ndo kwenye adha kuliko hapa mjini. Nikuombe sana, nikuombe mkurugenzi wa wilaya hii uko hapo, nikuombe mheshimiwa DC, wilaya ya Songwe ni pana sana na barabara zake ni ndefu sana. Jitahidini kutengeneza kwa kiwango cha angalau walau zipitike muda wote. Baada ya kusema hayo kabisa, mradi huu kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa tumeridhika kwa kuupokea. Asante sana. Kwa hiyo.